Nikuulize Mama Rashid, sasa hata sijui nikuite Mama Rashid mgani?
Nimechoka na uache kuita huyu mama mtoto. Ako na watoto, kupatie jina mtoto wake.
Mtoto wako anaitwa aje?
Wangu anaitwa, kuna huyo kijana ako 20s.
Muite
Anaitwa jina?
Anaitwa Kamau.
jina ya mama mtoto wake, wacha kumuita jina Rashid.
Kamau. Kamau.
Muite Mama Kamau.
Ha?
Kamau, anaitwa Kamau.
Mama Kamau. So si Mama Rashid.
Nuriel Kamau. Mm-mm.
Na sasa document, it is the only document you have that is important.
Yes.
Najua utatutafuta na hii document.
Leta hiyo document wewe. Hebu leta hiyo document yangu.
Ha? Hakuna document.
Leta hiyo document.
Hakuna document tunachangamka. Hakuna document tunachangamka. Kwa hizi document tunashinda ukitisha za nini?
Lete document zangu.
Hakuna document tunapatana.
Wewe lete document zangu wewe.
Hakuna document tunapatiana.
Leta hiyo document.
Shikani hizi.
Leta. Leta tunapatia.
Leta hiyo document. Leta hiyo document.
Hakuna document tunachukua hata moja.
Ala.
Yes.
Wewe kijana. Jana nilikuacha hapa ikakuwa hata wewe sasa.
Yes, habari ya Rashid. Habari yako mama.
Ah, sitaki salamu yako. Huyu ametoka wapi?
Na tulia tu, sikue mkali, nitakwambia kwenye metoka.
Ah, lazima nikuwe mkali. Tulisikizana hivyo, si niliwacha kwa police station, ametoka aje?
Tusikizane tu, tugomba tu, tukae hapa at least. Nikwambie what happened, what exactly happened.
Hapana, wewe ni story tu kila saa unaniletea wewe.
Si story mama. Si story mama.
Kwani tutakuja imaliza lini?
Si story mama.
Huyu umemrudisha nje, tutapata Rashid kweli?
Si mimi nimemrudisha.
Ni nani?
Nimekupigia simu na hujashika nikuelezee what will happen.
Nilikuwa kwa njia nikikuja kuangalia kama uko na ripoti yoyote.
Mom, hebu mwambie why you out.
Mimi niko na mtoto mdogo.
Mbona hukusema hivyo jana?
Niko na mtoto mdogo ananyonya na anaelekea 4 months. Sasa ako na 3 weeks, 3 months 2 weeks.
Hizo ndio Kiswahili mumenipiga, hata umeingia kwa hiyo Kiswahili.
No, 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 si kwa Kiswahili.
Mbona hakutaja hivyo jana?
Mimi najua siku najua after umeripoti OCS ndio alisema. Na pia OCS amekupigia simu. You never picked, ma'am. To be honest. Najua mimi nili understand ulikuwa umekasirika kabisa.
Sasa tuliachana na mimi nimekasirika ukweli juu mimi hata hizo OCS hizo nini hakuna matokeo naona.
Wamekupigia, yes, najua, but unajua kitu moja, ako na mtoto ananyonya. Na ndio maana I texted you on WhatsApp. Nikakutext nikakwambia ma'am, tumebidi tufanye hivi na hivi na hivi, but everything is under control. Because mpaka ilibidi tulie tuende kwake nyumbani tujue mahali anaishi. Juu unajua hatuwezi mwachilia hivyo kimalamala. Tutakuwa tumefanya a waste of work. So tulibidi tuende na yeye tukapata ako na katoto kadogo kanachanga kana tulipata hata akilia.
Yaani kila siku ni disappointments.
Si disappointment.
Disappointments.
Si disappointment. It is not a disappointment. Hata kama ni wewe, unajua sometimes let us be human.
It is kwa sababu za hii siku zinasonga tu, sioni Rashid.
Niko sure atapatikana. Juu sasa nyinyi ndio wazazi wa Rashid, niko sure atapatikana.
Sisi ndio wazazi wa Rashid, mimi na nani? Mimi na nani? Wewe pia umeingizwa box.
Sijaingizwa. Mama, hata ukitaka tunaweza enda kwa huyu. Ukiamini. Uone mtoto. Because mimi tulipata mtoto ananyonya. Na polisi walisema hakuna venye mtoto atakuja police station.
Mimi nimeanza kuchoka, labda nitachukua watu wengine mahali pengine.
Uh-uh. Hakuna venye unaweza enda police station unati mtoto ananyonya alafu anaenda home. Yeah, that was the issue actually. That was the main thing yake kutolewa kwa police station. But tulibidi tuende paka nyumbani tukaconfirm kila kitu. Ndio maana nimekupigia simu paka nashindwa mbona hutaki kushika simu na you have some information.
Nakasirika kutoka asubuhi na ngojea tu uniambie umempata. Hmm?
Ndio maana nimekupigia, hata OCS mwenyewe alikupigia simu. I was there, I was with Maggie. Nilikuwa police station. Nimeenda pale hivyo.
Umepiga simu, ukiona si pick si una text.
Sasa kama ushiki simu text utaona kweli ma'am, to be honest.
Nitaona labda niko kwa kelele, niko kwa matatu. Huwezi ignore.
Pole basi. Pole pole. Mimi sikujua.
Mimi nimeanza kuchoka.
Usichoke because we are almost to the end of it. Eh? Tuko karibu kufikia hiyo kitu.
Nimeanza kuchoka. Juu kila siku inazaa story, kila siku inazaa story.
Usikuwe mtu.
Kila siku na story mpya. Nachoka aki. Nachoka. Kila siku na story mpya. Na mwenye tunaongelea simuoni, simsikii. Wewe amekupigia?
Hajanipigia simu yoyote.
Sasa unasikia? Najuaje ako wapi?
Hajanipigia juu mimi mwisho hivyo tuliongea na yeye akaniambia Happy New Year na akaniambia ako safe, hajanipigia. Juu ile namba alikuwa ananipigia nayo ako mteja kwa sahi.
Sasa ndaaminiaje mtoto wangu yuko ama alishatupwa? Inaitwaje ile river inatupwa watu huko Kisumu?
Mi niko sure yuko.
Tulia.
All you're safe.
Uko sure kwa hivyo wewe
Rashid haja
Ah, sijamuona because tulikuwa naye kwa police station.
unamuona hata wewe?
Tunajua vile tulifanya mimi na yeye zenye hatuta expose kwa kamera. Sasa kama tuko na all that stuff, why should you lose hope? Sometimes it's good at least unatulia tu kidogo tu.
Unanipandisha tu pressure.
Usipandwe na pressure, man. Usipandwe na pressure hata kidogo. Nikwambia that just tulia, relax, all is going to be fine.
Hii kutulia ni ya kila siku, tulia, kila siku tulia, tulia. Ikifika usiku niko peke yangu nimelala, nafikiria peke yangu. Wengine wameng'orota wamelala.
hata mimi namjali pia. Hata mimi nimekawia bila kumuona na nashangaa ni nini.
Unamjali juu ya kununuliwa shamba na kupatiwa pesa, sio kitu ingine.
Hata si juu ya shamba, si juu ya shamba. Namjali kama mtoto wangu. Juu hata wenzake wanamuulizia ako wapi.
Wenzake ni akina nani?
Hao watoto wengine wangu amewachukua kama mabrother.
Hebu lea kwanza ufikishe hiyo miaka 25. Lea kwanza ufikishe. Wewe unasema umemjua sijui lini. Tumiezi sijui tumwaka. Huku muosha hujui uchi yake. Mimi nilimuosha nikajua uchi yake. Wenzake ukisema wenzake na wale siblings wake watasema nini?
Sasa mimi kwangu
Hata nilijaribu kwa kuambia tukuje nao ongea nao akasema wataki. Hiyo Rashida na wachezea akili. Juu nilifika jana nikaambia nimepata mama Rashid huyo mwingine. Yaani alichoose kwa mtu mwingine aitane mam na wewe akuache na sisi atuache. Walikataa, walisema hawezi kuja. Walisema hawezi kuja hata.
Hmm? Watoto wako wanasema nini?
Ni uchungu.
watoto wangu wananiuliza kweli brother yao mkubwa ako wapi. Sasa mimi nimeshindwa kama
Sasa hiyo muda yote ulikuwa tu umenyamaza tu hapo hivyo unangoja tu tutafute Mama Rashid tumkose.
mimi sikuwa najua kama mama Rashid ako.
Huku anajua aje. Mtoto hata mtoto ule amepotea akiingia kwako, jambo la kwanza unatafuta nanga. Unatafuta, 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 unatafuta juu. Haizi kuwa tu hata na mtu wao hata mmoja ikuwe wewe ndio sasa umemchukua umekaa na yeye akusaidiange ukae na yeye hapo tu. Hata huwezi tafuta hata auntie ama uncle, ana relative hata mmoja hivi. Ungemkaza, ungemkaza.
Yeye aliniambia ametoka ushago.
Huyo huyo ushago ndio ungeenda naye kama ulikuwa na haja ya kujua kweli kabisa ni orphan.
What?
Hiyo hiyo ushago ndio ungeenda naye ungemwambia pita tuende.
Ningejua je kama kuna ushago kuna watu.
Hivyo ndio watu tupambao kukaa na mtoto si wake.
Na alisema kwao shosho alikufa mwenye alikuwa ameacha. Mama alikufa na babu.
Ungejuaje juu kushughulika kuenda, alikuwa na pesa mbona hakukuambia muende? Ungemforce umwambie nataka kujua kwenyu.
Hapo sikujua.
Angekuleta. Ungekaa tu na yeye, wewe unavuna tu, unavuna tu, mimi nakunywa turungi huko. Wewe unavuna tu, unavuna tu. Hata hutaki kukumbuka. Huyu na angegonjeka akufe kwa mikono zako.
Ningemzika tu, hakuna kitu kingine.
Wapi? Ungenitolea mifupa. Ungenitolea mifupa na hiyo makucha yako. Mtoto wenyewe uzike. Hapo ndio ungetaka kujua kwao. Hata kusema ungemzika. Hata angemtambua hiyo mochari. Yuko mtu uzika mtoto si wake alafu wenyewe akitokea ufanye aje?
Nikimchukua nilimchukua kama wangu. Kwa hivyo
Kama wako na ujui kama hata uko shua watu wao wako wapi?
mimi najua walikufa.
Juu mimi orphan mwenye nakaa naye najua wazazi wake walikufa. Najua uncle zake.
Uko na orphan wewe?
Yes, in my house. Sasa yako form 4.
Kulienda aje akakuwa wako?
Wazazi wake walikufa.
Kulienda aje akakuwa wako?
Wazazi wake wamekufa. Mali yeye alipenda kukaa ndiye amekaa. Na manko zake wanajua hapo ndiye alipenda kukaa kwa rafiki ya mama yake. Wote wanajua kwa kwangu.
So ni process gani ulichukua?
Everything niko nayo, documents zote, police and kila kitu niko nayo kwa nyumba. Shule natambulika kwao wanajua. Vyote nilienda nikazika mama yake. Baba the same. Na mahali alichagua kukaa ndiye ameruhusiwa kukaa. Ungefanya the same thing. Aenda kuonyesha hii ni kaburi ya baba yako, ya mama yako. Huyu ni anko yangu lakini mimi nimependa kukaa na huyu ndio nitamchukua kama mama yangu. Na ungefika hiyo ushago ningepigiwa simu nikuje. Hapo ndio ungejua Rashid ako na mama yake. Si kukaa tu wewe unaringa umenunuliwa shamba. Sijui amekuwa akikufanyia nini. Sijui na sasa ni mtoto wa mama analia mahali. Analia. Akimtafuta usiku na mchana. Mimi sasa huyo wangu hata anamaliza form 4 akimaliza anaenda ushago kusalimia wazazi wa babake. Shosho na babu anaenda kuwasalimia na siblings wake wako huko, lakini alichagua kwangu na nikampokea hivyo hivyo. Hata tunawasiliananga na watu wao kila siku.
Wewe umekaa tu utafuti auntie, utafuti hata uncle, utafuti hata cousin. Ujue hata mtoto wenyewe labda ameacha amepiga kisanga kwenye alipiga akakuja kujificha kwako. Siku nyingine tena usifanye kitu kama hiyo. Ni makosa.
Lakini hapa Mama Rashid, umeniambia we ni Mama Rashid. Mimi Mama Rashid niliambiwa alikufa. Ningeweza aje kutafuta na Rashid mwenyewe ananiambia mwenye aliacha nyumbani ni nyanya na nyanya alikufa. Ungeanza aje kuenda ushago utafuta wapi?
Huwezi kukujiwa na stranger na ukose kuchunguza life history yake.
Kwangu hakukuwa stranger, alikuwa chokora.
Kwako alikuwa stranger kwa sababu kama hata chokora wako town, wengine wako na wazazi kama ujui. Wengine walitoroka kwao wako na wazazi. Na wakishikwa wapelekwe kwao, unakuta mzazi ndio huyu, hata ajui mtoto aliendanga wapi. Hata hizi maorphanage usifikiri wanachukuanga watoto na wanakosa kushughulika. Wanashughulikanga mpaka wajue kwenyu ni wapi, wanaenda kushughulika, wanajua. Alikwambia na mdomo, uliamini aje? Ulijuaje ameua mtu kwenye aliua akakuja kuland kwako?
Mimi singefikiria hivyo. Kumwangalia nilikuwa naona ni innocent.
Sura isikudanganye.
Innocent.
Ndio huyu aliniua nikiwa hai, ndio mimi huyu.
Nilikuwa naona ni innocent.
Sura ya innocent ilikudanganya. Na yeye alishindwa kukuja nyumbani na sababu moja. Wewe jibebe uende, ukakaa hizo miaka zote usaidie wazazi wako, hujai piga simu, ulifunga simu venye ulikuja, umewaste pesa, umemaliza, umeshindwa kurudi home. Hiyo ndio inamkalisha kwa wenyewe. Ukimwona mwambie amekaribishwa nyumbani. Akuje tu na hizo magunia zake, ameshakula huku nje zikaisha. Hivyo nilimpeleka akaenda bila kitu, mimi nikamsaidia akaenda, hivyo hivyo tu tutamkaribisha. Hata Biblia inasema kuna kondoo alipotea na aliporudi Yesu alimkaribisha.
Mimi kwangu ningesema hivi, Rashid mahali yako, nikipatana na yeye, mimi lazima nimkalishe kwanza chini, nijue kama ni ukweli alikuwa na wazazi, ndio nimwambie anilete mpaka kwenyu nyumbani.
Na mwana mpotevu alikaribishwa. Ujue kama bado ni kweli. Juu bado unataka kukaa na mtoto wangu wewe.
Hapana,
Ujue kama bado ni kweli na mimi nazunguka ma police station.
yeye ndio nitamuuliza aniambie.
Kama alikudanganya ya kwanza, alikudanganya, amekudanganya, mimi naweza zungukia nikitafuta mtoto wenyewe.
Na mimi siwezi mharass, lazima aniambie. Juu hata nikimwambia na hataki kunileta nyumbani.
Kwa hivyo anajua mali yako. Kwa hivyo anajua mali yako.
You know, Mike iko sawa? You know, I'm not understanding here what exactly is happening because iko sawa. Everything is okay? Thank you so much. Ati alikwambia nini wewe?
Mimi aliniambia wazazi wamekufa. Na sasa akirudi hata kuja atakuja kama hajui najua chochote kuhusu mzazi. So mimi nitamkalisha chini.
Unafikiri Rashid mchika, kwani haoni you videos YouTube?
Ai, sasa mimi hapo sijui.
Wewe mwenyewe alikwambia wazazi walikufa. Si uliona mzazi wake?
Yeah.
Bado kuna kitu kingine ya kuconfirm.
Sasa hapo ndio nataka kujua. Yeah.
Which one?
Kwa nini alinidanganya?
Na asiporudi.
Kurudi atarudi.
Kwa hivyo unajua mahali yako.
Kwa hivyo unajua mali yako.
Sijui kwenye yako.
Huyu anafaa kufungua kifungo ya nyumba. Si amesema ako na mtoto? Akae ndani ya nyumba. Akae, hata sijui anapata time ya kukuja hapa aje, unamwacha hiyo freedom. Akae ndani mpaka Rashid akukujie basi huko. Juu inaonekana unamtambua sana mpaka mimi nakuambia kuhusu yeye hauamini. Chenye imemtorosha ni mimi nilimpanga vizuri akaenda. Na akajiwaste na anajua venye ameacha nyumbani. Anajua hata hana nyumba, ameenda kujenga kwa wenyewe na hiyo nyumba sasa labda ingii. Labda hata hiyo gate afunguliwangi. Analala kama chokora, mtu alikuwa na pesa. Hiyo nyumba si ni Mama Amina ako ndani?
Alishikwa, si ulimshikisha?
Si yeye ndio sasa mwenye hiyo nyumba.
Kweli.
Alafu ya Rashid iko wapi? Hata angejenga yake tu nipige surprise ananiambia mama nilijenga nyumba yangu ndio hii. Ningemwambia kaa na mke wako hapo. Lakini kwenda kukaa kwa wenyewe. Akili yake iko sawa? Wewe unaona kama iko sawa? Wewe unaweza fanya kitu kama hiyo? Kama kabisa uko sawa kwa akili yako. Akili yake iko sawa huyo. Huyo kuna venye.
Na niulize, let me ask you something, eh? Kuna maybe kitu ulimfanyia.
Kama gani? Kama mimi ndio nampangia safari tu babake akikataa. Mimi mwenyewe nampangia safari, mimi mwenyewe air ticket, mimi mwenyewe visa pesa natoa. Na alipofika mama huku bado sina do, unamtumia do. Akaanza kuhustle, wacha pesa zianze kuingia. Ndiye alijua Amina sasa. Baada ya kujua Amina akapata mama mwingine.
Mimi ningeomba hivi.
Wacha Rashid juu atakuja. Rashid hawezi kuwa ameenda kujifanya kitu mbaya ama ikuwe ana struggle vile. Akija mimi mwenyewe nitatafutana na mama ya Rashid. Ndio Rashid akuje aongee. Juu hawezi toka hivyo auwe mpaka wazazi na auwe nyanya. Iko kitu ile hajawahi nitolea kwa roho.
Kitu gani? We sasa ndio unajua Rashid sana kuniliko.
Sasa hiyo kitu ndio sijui. Hiyo kitu ndio sijui.
Kitu gani wewe ndio kitu ni kuwa alienda, ametumia pesa amemaliza, juu arudi kwao aje?
Sasa atatueleza hapo sasa.
Aibu. Aibu. Kama mimi ndio nilimpangia safari, ni kitu gani yenye iko? Mnataka kumpandikizia nani? Hiyo kitu basi nyinyi ndio mmemfanyia. Hiyo kitu yenye anasema kitu, hao ndio wanajua mmemfanyia nini. Wewe na familia ya kina Mina, hiyo kitu toeni. Arudi yeye sasa. Toeni hiyo kitu. Hiyo kitu mnasema muitoe kwa akili zake, arudi yeye sasa.
Wacha.
Alitoka vizuri tukamsindikisha airport. Na akili zake na tuko by the way, mimi hata ndio nilikuwa side yake kabisa. Kabisa. Enda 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 ufanye kazi, wewe ndio first born. Enda usaidie siblings wako na ujisaidie wewe mwenyewe. Kitu gani? Nyi hiyo kitu muitoe. Ni hiyo kitu mumtoe kwa akili yake, aache kubeba magunia. Kama mtoto wangu amegeuka chokora, huo amepumbazwa akili, mumutoe hiyo kitu wewe na kina Amina. Manda wavuruga mkose amani. Sitakosa amani usiku na nyinyi mkae na amani, nitawavuruga proper. Nikikosa usingizi hata wewe nakukosesha. Sikufi peke yangu, nishapata wenye walikuwa na Rashid. Hii watanipea. Wamtoe hiyo kitu kwa akili yake yenye wanasema, arudi akili zake zirudi timamu. Hiyo kitu hiyo mtoeni, akili zake zirudi timamu.
Ni nini hizi?
Oh, hizi ni nilikuwa nimeambiwa na OCS nikuje nazo. Hizi ni zile karatasi.
Ni nini? Hebu. Let us see everything.
Kitu. Kitu nyinyi ndio mnajua kwenye yako. Mnamficha tu.
Nini ile ya police station? Ni wewe uliandikisha hii? Wewe uliandikisha hii? Ha? Na kwani form ni wewe ulikuwa upatiwe hizo vitu baada ya huyu ama kunaenda aje?
Hapo kuna vitu zangu zimeshikanishwa.
Zimeshikanishwa na wewe? Shika hii.
Na hii imefikaje huku?
Gani?
Hii
Mimi si unaona ni yeye ananipatia.
corruption ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio mlingoja nikaenda mkajipanga venye ako na mtoto mdogo.
He. Hii ni title deed.
Yeah, naona imeandikwa jina yangu hapo chini. Na Rashid amesign na mimi nikasign.
Ngoja. Kai. Hii ni title deed.
Yeah, ya 5 acres.
Na bora hujakuja na the original title deed. Umekuja na photocopy.
Nimekuja nayo photocopy. Siwezi kuja na original. Kwa nini nikuje na original? Wewe unaweza beba vitu zako.
Ha?
Mimi niko na original, hata kuchukua photocopy.
Ni sawa. Ni sawa. Si ataruka aseme hakununua, ndio hii evidence.
Jina imeandikwa mimi.
Ataruka. Imeandikwa wewe na si wewe ndio umeleta.
Signature ni ya Rashid.
Si ni wewe umeleta.
Pesa
Na
Lakini jina ni yangu.
flow. Pesa flow hii ni ya nini?
nilikwambia kumbuka mchanga ni ya Mungu si yenyu.
Hii pesa flow ni ya nini?
Hiyo kwanza ni ile karatasi alilipa ya kwanza, ndio sasa akamalizia. Kuna ingine hapa.
Hii ni pesa yenye ilikuwa na passport hizi ama hizi nini? What is this? Is it paid? Hmm? Rudi mtoto wako. Rashid Wanyama. Huh? Hiyo ni pesa alikuwa anakutumia hapa, kulikuwa kunaenda aje? Hii nayo ni ya police station. Acha tujue kila kitu bwana. Hii ni nini? Government copy. Mazingira House Kiambu Road. Hey, hey, jamani. Hey! How do you feel having somebody's child whereas foreigner?
So unaona hata hapa ni signature yake.
Hivyo ndio unafurahia sana, unaona hii ni signature yake. Na ni mtoto wangu nafyonza. Ni mtoto wangu unafyonza.
Hiyo signature ni ya nani? Ni ya Rashid.
Jua kukula maembe, hizo maembe ndio unajua kenye ulimpea. Hizo maembe ulikuwa unampatia, leta hizi vitu zote.
Hizi sasa hizi ndio uliandikisha.
Hizi lazima nitafute anko yake nimuonyeshe. Sasa ndio utajua umbwa ikiwata kwa barabara iko na mwenyewe.
Achana na karatasi zangu. Juu ziko na jina yangu, ziko na kila kitu, jina ni yangu.
Ndio utajua. Hiyo ndio, hizi ni photocopy.
Hizo ni photocopy, lakini hapo kuna muhimu.
Sasa kaa na origi, kaa na origi.
Hapo kuna muhimu moja.
Kaa na origi. Si hata wewe hii yangu ya
Lete hiyo muhimu moja.
Ni gani muhimu?
polisi umepewa, kwa nini umepewa?
Lete hiyo muhimu moja.
Ni gani ya police station?
Gani?
Hebu leta hii ya police station.
Hebu ngoja.
Iko moja yangu hapo.
Hii.
Shika. Hizi zingine police station na ingine ni yangu.
Hizo zingine ni original niko nazo mimi.
Ndio utajua hata umbo wa barabara wa soko anakuanga na mwenyewe.
Sasa mi niko na zile photo original, so akikaa nayo sawa.
Hata mwendazimu mwenye anazunguka kwa soko anakuanga na mwenyewe. Mbaya mbaya safari hii.
Ulikuwa umeleta hizi hiyo ni shamba yenye mlibaiwa?
Yeah.
Eh?
Yeah. Hata title hiyo ilikuwa photocopy, singekuja na original.
Juu ulijua nitachukua.
Sikujua utachukua, mimi sikuwa nafikiria utachukua.
Kwa nini? Mtoto wangu unafyonza wewe mama. Lea wako afike 25 years, umtume, ugaramike venye ligaramika, akununulie.
Sikuwa najua utachukua.
Naenda kutafuta anko ya Rashid.
Eh?
Nimuonyeshe kile imefanya huyu mtoto amepotea.
We.
Naenda kumtafuta. Ako hapa fedha. Hayuko mbali. Naenda kumtafuta.
Fedha ni wapi?
Hii Nairobi. Naenda kumpatia. Ajionee mtoto wake ile kitu imefanya amepotea.
Ni sawa. Juu sasa mimi
Wewe ni shamba unarudi sasa shamba utarudisha ama nini juzi?
Watapambana.
shamba siwezi rudisha, ni yangu.
Uko nayo na si wewe ulitafuta. Unajua mimi nashangaa.
Nilibaiwa
So with whose money?
Rashid money.
Mtoto wako ama wa wenyewe?
Sasa story ya wenyewe na wako mi sijui hiyo. Juu mimi najua mama ya Rashid alikufa.
Okuyu.
Huh?
Nasikianga tu Okuyu ndio hizi.
Alikufa.
Ndio hizi Okuyu.
Ni hata nimeshangaa nikashindwa kwani amefufuka. Mama ya Rashid amefufuka.
Nimefufuka, nimefufuka. Nimefufuka.
Kwa hivyo hata nyanya yake atafufuka na baba yake.
Atafufuka. Watakuja wote. Watakuja.
Sasa hiyo ndio sasa imenishangaza mimi.
Sasa ndio utaka ukijua.
Mtu amekufa anaamkanga.
Unasikia chenye mimi nakwambia? Hata umbwa yenye nazunguka kwa soko mnaona ile wenyewe upige uwe ndio utajua mwenyewe. Mtoto wangu nataka. Na ndio utajua kona wenyewe, wacha wakuje sasa. Mtoto wangu mnafyonza. Akifyonzwa kwa kina Amina, ameruka kwako anafyonzwa. Anabaki amechanganyikiwa, ako depressed, ni magunia ndiye anabeba. Uongo.
Amina nililetewa kama chaguo yake ya roho.
Over my dead body.
Mimi
Amina uli deal gani mlikuwa nayo ama ulifanywa nini?
hakuna Amina deal. Mimi nililetewa Amina kama mpenzi wa Rashid. Na akaniambia mama, mi nataka tuende kwa kina mzazi, kwa wazazi.
Ni kulipa ulilipa ama ni nini?
Mimi sikulipwa na mtu. Mimi sikulipwa na mtu. Hakuna hela nilipewa.
Mtu amekula pesa ya mtu ndio anakuanga mkali hivi. Endeleeni kuzikula, hazijaisha.
Pesa Rashid ako nayo.
Hazijaisha. Hazijaisha.
Ako nayo ako wapi?
Sijui kwenye yako.
Anajuaje ako nao kama hajui kwenye yako?
Sijui mahali yako.
Unajua mimi nachanganyikiwa. Like
Unajua utaenda kunyonyesha mtoto Lang'ata ukicheza na mimi. Juu hii wiki kusema ukweli nitafute Rashidi nimkose. Utajoin na Amina police station na msonge zaidi hapo. Juu police station hamtakaa zaidi hapo. Ni kusonga kotini sasa.
what?
Utahurumia mwenye akuhurumii. Utahurumia mwenye akuhurumii. Kwa sababu hizo watu nimemwambia angefanya hizo, nafikiri ndizo watu wanafanya. Huwezi kaa na stranger. Lazima utafute watu kwao ujue huyu anaweza kuwa anadanganya amekosea wazazi wake. Achunguze ushago na kuambia juu alikuwa na pesa mngepanda gari muende mfike. Kuna ma relative, kuna majirani, kuna nini wangekwambia kama nimekufa ama niko uhai.
Mbona Rashid akuue?
Yeye ndiye anajua ni nini amebandikizwa kwa hiyo akili yake. Sasa hii ako wapi yeye? Si kwa kina Amina yuko, si kwako yuko, ako wapi? Ako wapi? Hao wanajua huyu na kina Amina wanajua kwenye Rashid yuko. Waseme ukweli.
Si mtu Rashid story ishe.
Rashid mimi kwa saa hii sijui kwenye yako.
Kwa saa hii.
Yeah.
Kwa saa hii.
Lakini kwa hapo nyuma ulikuwa unajua.
Eh.
Ha?
Nilikuwa najua lakini saa hii sijui mahali yako.
Unajua vile unaambia utapea mtoto nini atanyonyea sel utashangaa.
Unaona hivi venye anaongea?
Sijui mimi.
Atamnyonyeshea Lang'ata huyu.
Sijui kwenye yako.
Utanyonyeshea mtoto Lang'ata.
Sijui kwenye yako.
Ama mwachie babake atafute chupa. Utanunua maziwa.
Babangu babake haezi nyonyesha mtoto.
Na babako bona anapotea akiona akikustory sikia story kama mbona anapotea?
Utatafuta chupa ununue nani?
Yeye anashughulikia kujenga. Nataka tujenge kwa hiyo shamba yenye
Kujenga kwa hiyo plot mlibaiwa.
Jengeni tu, tingatinga inakuja.
tulijengewa.
Ha?
Yeah.
Kuna nyumba mbili ndabomoa kwa kina Amina, kwa kina wacha usijipe hasara mama. Utashangaa.
Hiyo ndio sasa anafikiria kujenga.
Mwambie asijaribu.
Anasema shamba kabla ikae hivyo na alishapewa kama gift.
Mwambie asijaribu, endeni mjenge kwenyu Murang'a. Mwende mjenge kwenyu Murang'a ama sijui Kiambu ama Gatundu. Lakini hiyo msiguze juu ndaiangusha tu kwa kina Amina naangusha. Hivi mkiona.
Sasa shida ya Mama Rashid ni hii, ni moja.
Sibru.
Title ni mimi imeandikwa.
Hakuna shida yoyote.
Signature ni Rashid ameweka.
Wacha nishike tu Rashidi na mkono wangu hivi tuone kama mtairudisha. Hivi afike kwa mama yake, atarudi sasa Rashid ule. Saa hii si Rashid. Acha afike kwa mikono yangu. Mtajua mjui. Kwa kina Amina na yeye pia mumwambie huko na mimi na tinga tinga. Hii wiki. Juu anafaa nipeleke huko. Ni mimi na tinga tinga. Sitataka kujua kuna vitu ndani ama hakuna. Waanze kutoa na mapema. Plani zangu zishaiva.
Sasa nani atatoa na mama Amina ako nani?
Nitaiangusha.
Amina ako nani?
Tafadhali sasa nitoe Amina tuende anionyeshe ni hapa. Niweke chini.
Haja gani ubomoe?
Nitasikia.
Haja gani umbomoe?
Mawe ndachukua ikajengea Rashidi nyumba, hana nyumba.
Rashid mwenyewe alinunua juu ya mpenzi wake.
Pole, ako wapi?
Ako wapi mpenzi?
Ako wapi? Na ako na wapenzi wangapi?
Rashida yuko.
Hata wewe ingekuwa ni mtoto wako, si ungemchunguzia msichana mzuri, hata ningekupongeza. Huo ni nani sasa unaniambia?
Mimi aliniletea na akaniambia huyo ndio chaguo yake. Mimi ni nani ni kinai?
Haya.
Siwezi kinai.
Utajua mzazi ukinai, utajua mzazi ukinai hapo, utashangaa.
Huyo ndio. Siwezi kataa. Amina ndio aliniambia nimechagua huyu mama, huyu ndio ninataka.
Basi.
Hivyo mimi nikaenda kwa wazazi wa Amina.
Basi. Na ndiye ajue nilimzaa na nikamlea na nikambeba miezi 9.
Mbona hakukuletea? Mbona hakuleta Amina kwako?
Nyinyi ndio mnajua chenye mumefanya.
Hey. Sisi hatujafanya chochote.
Hivyo tu wakati tu alianza communicate na Amina ndiye aliacha kucommunicate na sisi. Unanielewa? Kila kitu ikaenda wapi? Ikaelekezwa huko, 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 huko. So hao ndio wanajua chenye walifanya Rashid. Hao ndio wanajua chenye walimfanya. Kumbe Rashid akipanda ndege alikuwa anapiga tu hii. Acha aende afike. Acha aende afike. Hiyo naiangusha, mawe nabeba, aende akajenge kwao nyumbani. Ule bibi anataka kumfuata, atamfuata hiyo ushago.
Amina hawezi enda ushago.
Na si mrudishe.
Ah, si lazima yeye, hata simtaki, hata kwa simtaki.
Amina hawezi enda ushago.
Mara ako na huyu, mara ako na huyu. Nani anataka huyo?
Na mbona mimi niliona mmoja na ndio alimvalisha pete.
Pole. Kumbe umjui.
Rashid ndio alimvalisha pete.
Mimi ni mjanja sana. Wewe hujamchunguza, mimi nimemchunguza. Na akasema mwenyewe na mdomo yake. Kama wewe hajai kukuambia.
Rudisheni shamba. Rudisheni shamba, rudisheni shamba.
Mimi shamba sirudishi kwa sahi.
Juu mtoto babake hajakula anything for 6 years, 5 to 6 years hajaikula anything. Rudisheni shamba.
Mimi pangu sirudishi juu sijakula.
Ujue saa hii uko under management. So hata uhepe uende wapi, we will still get you.
Mimi kwa sahi sijakula haramu, kwa hivyo siwezi rudisha.
Tutakupata.
Juu
Umekula
Rudisheni
mimi
haramu.
shamba.
sikuomba, mimi nilipewa kama gift.
Rudisheni shamba. Msifanye kazi yetu ikuwe ngumu.
Umeokota mtoto.
Rudisheni shamba bana.
Mumeona chokora ina mzazi, iko na wazazi.
Sasa na mimi nilibaiwa kama kwa afya sijui.
Eh? Wewe ukimuona huku muona ako na afya. Ha?
Atajuaje saina ni kashamba ndio kana ring kwa kichwa. Sasa atakwambia anything. Na usijaribu kujenga juu unafanya kazi ya bure. Rashid atakuja kuitisha haki yake. Utashangaa.
Patianeni shamba na haki ya kila kitu bwana. Patianeni everything.
Sioni kwangu.
Rudisheni kila kitu bwana.
Mimi sirudishi kitu.
Eh? Hebu hii ni document ni ya nini, ya maana gani?
Kama kwa kina Amina wana hii ni yangu hiyo.
Akina Amina nikibomoa ndio utajua niko serious.
Ha?
Hiyo ni yangu.
Hii sasa ndio hii ndio the biggest document you have in your house.
Yes.
Nikuulize Mama Rashid, sasa hata sijui nikuite Mama Rashid mgani?
Nimechoka na uache kuita huyu mama mtoto. Ako na watoto, kupatie jina mtoto wake.
Mtoto wako anaitwa aje?
Wangu anaitwa, kuna huyo kijana ako 20s.
Muite
Anaitwa jina?
Anaitwa Kamau.
jina ya mama mtoto wake, wacha kumuita jina Rashid.
Kamau. Kamau.
Muite Mama Kamau.
Ha?
Kamau, anaitwa Kamau.
Mama Kamau. So si Mama Rashid.
Nuriel Kamau.
Na sasa document, hii is the only document you have that is important.
Yes.
Najua utatutafuta na hii document.
Leta hiyo document wewe. Hebu leta hiyo document yangu.
Ha? Hakuna document.
Leta hiyo document.
Hakuna document tunachangamka. Hakuna document tunachangamka.
Hizi document unashinda ukitisha za nini?
Lete document zangu.
Hakuna document tunapatana.
Wewe lete document zangu wewe.
Hakuna document tunapatiana.
Lete hiyo document.
Shikani hizi.
Leta. Leta tunapatia.
Lete hiyo document. Lete hiyo document.
Hakuna document tunachukua hata moja.